Tuangalie faida za kitunguu saumu, moja kati ya vyakula muhimu sana kwa afya ya mwili wako. Na tunatumia sana kitunguu saumu kama kiungo, lakini kama ufahamu ni kwamba unaweza kuwa unatumia kitunguu saumu kama tiba, na ni miongoni mwa tiba asili za uhakika sana kwa baadhi ya matatizo. Mfano matatizo yanayotokana na maambukizi ya bakteria, hasa yale ya mfumo wa upumuaji. Kitunguu saumu kinaweza kikakusaidia kwa kiwango kikubwa sana. Sasa hebu tuangalie faida ambazo unaweza ukazipata kwa kutumia kitunguu saumu. Lakini kabla hatujaanza kuziorodhesha, kuna kitu kimoja inabidi ufahamu. Kitunguu saumu kina kemikali nyingi sana ndani yake, lakini kubwa sana ambazo zinagonga headlines ni mbili. Kuna hii kitu inaitwa allicin, alafu kuna hii tunaita sulfur compounds. Hizi ndo kubwa ambazo zinaonyesha kuwa na uwezo mkubwa na kusababisha kitunguu saumu kuwa na hizi faida ambazo tutaenda kuziorodhesha. Ingawa kuna kemikali nyinginezo nyingi sana kwenye kitunguu saumu ikiwemo polyphenols, ikiwemo tuna phenolic na nyinginezo, lakini kubwa ni hizi mbili. Sasa katika hizi mbili kuna hii moja inaitwa allicin. Kimsingi ndani ya kitunguu saumu hakuna hichi kitu kinaitwa allicin, lakini hii allicin inapatikana endapo tu kutatokea vitu viwili. Kutatokea kitu kinaitwa alliin kikiungana na allicinase. Katika kitunguu kibichi, yani ile fresh garlic, ndani yake kuna hizi alliin na allicinase. Hii ni kemikali, hichi ni kimeng'enya au enzymes. Sasa ukikiponda kitunguu saumu, hivi vitu viwili vinachanganyikana. Vikichanganyikana ndio vinatengeneza kitu kinaitwa allicin. Na kiwango cha allicin kitategemea na muda ambao alliin na allicinase vimechanganyikana, ambapo kitaalamu tunashauri unatakiwa uchukue takribani dakika 15 baada ya kukiponda kitunguu saumu, kiache kwa dakika 15. Huu muda unaonekana kuzalisha kiwango kikubwa cha allicin ambacho kitatosha kabisa kukupa faida zote ambazo tutakazoenda kuzielezea. Kwa hiyo zingatia hilo. Ponda kitunguu saumu chako, kiache dakika 10 hadi 15 ndio kitumie kama juice, kama kwenye mboga. Kwenye mboga ukikichoma sana, ukikiunguza sana, unaharibu zile kemikali zilizomo mle ndani, kwa hiyo inakuwa haikusaidii sana. Na usitumie kwenye chakula ukitegemea utapata zile faida zote kubwa za kitunguu saumu, no. Jitahidi utumie kama juice kikiwa fresh. So tuanze kucheki faida zake. Faida kubwa ya kwanza ya kitunguu saumu inakukinga na magonjwa ya mfumo wa upumuaji. Mfumo wa upumuaji. Matatizo yote yanahusisha mfumo wa upumuaji, hasa yale yanayotokana na maambukizi ya vimelea wa magonjwa, labda ikiwemo mafua ambayo yanaweza yakasababishwa na bakteria au virus. Lakini pia kuna kikohozi kwa watu labda wenye matatizo ya asthma na matatizo ya mengineyo kama pneumonia. Basi matumizi ya kila siku ya hii kitunguu saumu yanaweza yakakusaidia sana na matatizo haya kama unasumbuliwa na hizi changamoto. Faida ya pili ya kitunguu saumu ni kiondoa sumu bora cha mwili. Kama ambavyo tumezoea tunasema ni best detox food, detoxification. Ni chakula ambacho unaweza ukakitumia kuondoa sumu mbalimbali za mwili kwa sababu kina kemikali nyingi sana kama hizi polyphenols, hizi sulfur compounds, zote hizi ni antioxidant, yani ni viondoa sumu. Na mimi ukiniambia nipangilie top 5 vyakula vyenye uwezo mkubwa wa kuondoa sumu mwilini, obvious kitunguu saumu kitachukua nafasi ya kwanza, alafu ndio wengine watafuatia. Kwa hivyo kuwa na mazoea ya kutumia kitunguu saumu, hasa kama unajiexpose kwenye changamoto, kwenye matabia mbalimbali ambayo yanaweza kukusababisha kujaza sumu mwilini kama ulevi, labda unywaji wa uvutaji wa sigara na tabia nyingine nyingine nyingi. Faida ya tatu ya kitunguu, inaimarisha mzunguko wa damu. Inaimarisha mzunguko wa damu. Kwa watu wote wenye matatizo ya mzunguko wa damu ikiwemo presha ya kupanda, presha ya kushuka, mafuta kwenye damu, mapigo ya moyo kwenda hovyo, shambulizi la moyo, kiharusi na matatizo mengine yote yanayohusiana na mzunguko wa damu.
Matumizi ya kila siku ya kitunguu saumu yanaweza yakawa ni bora zaidi kuliko hata hizo dawa unazozitumia. Na hii ni kwa sababu kuna hizi sulfur compound ambazo hizi zinaonyesha ufanisi mkubwa sana kwenye kuimarisha mishipa ya damu. Mishipa ya damu. Na hapo inatuleta kwenye faida inayofuatia ni kwamba hii inatumika, unaweza ukatumia kitunguu saumu kutibu matatizo ya shinikizo la damu, kwa sababu inaimarisha mishipa ya damu, hasa kuta za mishipa ya damu. Kwa hiyo inasababisha ile kuwe na contraction na constriction nzuri ambayo inadhibitika ya mishipa ya damu na kukinga na haya maradhi ya shinikizo la damu pamoja na shambulizi la moyo. Faida nyingine ya kitunguu saumu, inatibu maradhi ya mfumo wa mkojo. Mfumo wa mkojo. Maradhi mengi yanayoathiri mfumo wa mkojo ikiwemo UTI. Moja kati ya matatizo ya kawaida sana. Pengine unaiangalia hii video tayari una matatizo ya UTI. Kwa hivyo kutokana kwanza na usugu wa dawa ambao saizi umeenea kwa sababu tu ya matumizi holela ya dawa, basi unahitaji kutumia sana vyakula asili. Na miongoni mwa vyakula vyenye uwezo na ubora mkubwa sana kupambana na maradhi ya mfumo wa mkojo ni kitunguu saumu, kwa sababu ya uwepo wa hii allicin. Kuna allicin ambayo ipo kwenye kitunguu saumu, tuna curcumin ambayo ipo kwenye turmeric au manjano. Hizi kemikali mbili zikichanganyikana, hakuna antibiotic unaoifahamu wewe wenye ufanisi zaidi ya hizi kemikali mbili zikiwa zimechanganyikana, ukizipata katika dozi inayostahili. Ubora na uimara au efficiency ya hizi kemikali ni kwamba ni kemikali ambazo sio rahisi kukumbana na usugu na vimelea wa bakteria, virusi au fungus, kwa sababu muundo wa hizi kemikali ni very complicated kiasi kwamba hata maabara ni ngumu kuvitengeneza. Kwa hivyo ni kitu cha kipekee na ni maajabu ya kipekee ya hizi kemikali za asili. So kama una matatizo ya UTI, jitahidi kuwa unapata sana kitunguu saumu kama sehemu ya tiba asili ambayo ni ya mwendelezo zaidi. Lakini kitunguu saumu kinasaidia kupunguza mafuta mwilini, kupunguza mafuta mwilini. Hichi kitunguu saumu lazima kitumiwe na makundi yafuatayo ya watu: watu wenye kitambi, watu wenye uzito mkubwa, watu wenye shambulizi la moyo, watu wanaosumbuliwa na matatizo ya kiharusi na watu wenye kitu inaitwa hyperlipidemia ama mafuta mengi mwilini. Hasa watu wanaotumia mafuta ya alizeti na mafuta ya mbegu kwa ujumla. Kwa nini haya makundi lazima yatumie hii garlic ama kitunguu saumu? Ni kwa sababu kitunguu saumu kina uwezo wa kupunguza ile cholesterol mbaya mwilini ambayo tunaita LDL. Makundi haya ya watu yote niliyoyataja, watu wenye kitambi, uzito mkubwa, shambulizi la moyo, kiharusi na mafuta mengi mwilini, automatic hawa watu wanakuwa na mafuta mengi mwilini automatic. Yani huwezi ukapata haya matatizo kama hauna tatizo la mafuta mengi mwilini. Kwa hiyo kama uko kwenye kundi lolote kati ya haya, jitahidi kuongeza garlic ama kitunguu saumu kama sehemu ya lishe yako ya kila siku. Napozungumzia kila siku, maana yake ni kila siku. Faida ya saba ni kutibu maradhi ya fungus. Moja kati ya vitu ambavyo ni very efficient, vina ufanisi mkubwa kwenye kupambana na maradhi ya fungus ni kitunguu saumu. Kwa sababu gani? Kuna kitu kinaitwa allicin. Na tumeangalia allicin inapatikanaje mwanzo kabisa mwa hii video. Angalia tena utajua. Hii inahusisha fangasi za eneo lote, kwenye ngozi, fangasi sehemu za siri. Unapotumia sehemu za siri kuwe na angalizo kidogo kwa wanawake na wanaume, hasa wanawake. Kitunguu saumu kina tabia ya kuchoma, kinafanya burning ukikiweka kikiwa kingi, kina nguvu ya kuunguza kabisa. Kwa hiyo unapotumia kwa makini, mfano kwa wanawake usitumie ukiwa umekiponda kukiingiza kwenye uke, ila unaweza ukamenya punje yako vizuri bila kuichubua, ukaimenya vizuri punje yako bila kuichubua, ukaidumbukiza ukeni labda wakati wa usiku, ukaamka usiku ukaitoa. Sasa unaweza ukatumia labda nyuzi kushikiza ile Ile punje ili inapoingia iwe ni rahisi kuitoa wakati wa asubuhi. Hiyo ni kwa wanawake. Lakini kwa wanaume unaweza ukapaka hii kitunguu saumu kukuzunguka korodani na sehemu yenye fungus, kama utaweza kuhimili ule moto, maanake huwa ni wa muda mfupi, alafu baadaye unapoa, mwili una adapt. Lakini pia unaweza ukatumia kwenye fungus za ngozi, unaweza ukatumia ile paste ya kitunguu saumu kwenye kichwa kama una vibarango na vitu vingine vingi, matatizo mengine mengi ya ngozi ikiwemo majipu. Na faida ya mwisho ambayo tutaiangalia kwenye video hii ni kwamba kitunguu saumu ni moja kati ya tiba bora za matatizo ya ngozi kwa ujumla, labda ngozi ina mapunye na hasa mafuta. Kama utapata mafuta ni bora zaidi, na kama unahitaji ya mafuta yanapatikana kwetu, mafuta pure kwa bei rahisi, kwa hiyo tunaweza tukawasiliana pia. Moja kati ya matatizo ambayo yanaweza yakatibiwa na kitunguu saumu ni hizi genital warts. Hivi vinakuwa ni kama vinyamanyama vinaota sehemu za asili, lakini na sehemu nyingine za mwilini. Kwa watu ambao wametufollow kwenye group letu la WhatsApp, nilisha share picha za hii kitu inaitwa genital warts na hizi body warts katika maeneo mbalimbali ya mwili. Kwa sehemu kubwa hizi warts zinasababishwa na HPV, Human Papilloma Virus. Ni miongoni mwa dalili mbaya sana zinapojitokeza kwa wanawake. Hii warts kwa wanawake inaweza ikawa ni moja kati ya ishara mbaya sana, kwa sababu huwa zinasababishwa na HPV ambao ndio wanaongozwa kwa kusababisha tatizo la saratani ya mlango wa kizazi. Mlango wa kizazi. So hope utakuwa umeenjoy somo. Make sure una subscribe kwenye YouTube channel yetu, unatufollow kwenye platform zote ambapo unaitazama hii video kupitia. Mpaka wakati mwingine, bye bye.